Na mtazamaji wa JN Power TV, karibu tena katika Coffee Table. Hiki ni kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Hapa utapata kujifunza mambo mengi kuhusiana na mambo kadha wa kadha, hasa katika uchambuzi wa magazeti na mambo mengi sana. Genovela,
Niambie Mnete The Son.
hakika hakika siku ya leo ni mwanana sana.
Ni siku nzuri kabisa.
Naam, hakika siku ni baraka sana.
Ehe, siku ni baraka. Tunaendelea na Coffee Table. Kipengele ni kwako, tuambie kunani kwenye magazeti ambayo uko nayo mikononi mwako Mnete.
Naam, mtazamaji, hii ni lamba karata za magazeti.
Za magazeti.
Na sasa moja kwa moja mkononi mwangu nina gazeti la Mwananchi, lakini pia nina gazeti la Habari Leo. Moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi, linasema habari kubwa kabisa iliyopewa kipaumbele ambayo imepewa kwa uzito wa juu kabisa. Hii habari inayosema kwamba makali ya maisha, makali ya maisha.
Ya maisha.
Kichwa cha habari kikubwa kimesema makali ya maisha yamefanya nini?
Ya maisha, ehe. Tuambie, ehe. Kuna nini?
Ameandika hivi ndivyo wananchi wanavyopambana na makali ya maisha kupitia mgao wa umeme, maji, kupaa kwa bei za bidhaa muhimu ikiwemo sukari.
Hatari, hatari. Imeshakuwa janga.
Janga, makali ya maisha.
Imeshakuwa janga. Imeshakuwa janga.
Wameweka vipengele hivi vitatu, vitu vitatu.
Vitatu. Kwenye Mwananchi yo.
Gazeti la Mwananchi linasema makali ya maisha. Si unanielewa ninavyosema kwa msisitizo?
Na kuelewa Mnete, habari hiyo inapatikana ukurasa wa ngapi na mtazamaji wa Gen Power TV aweze kuiona.
Hii ndio habari kubwa kabisa katika gazeti la Mwananchi, makali ya maisha. Mtazamaji, makali ya maisha, makali ya maisha.
Mambo yamekuwa mengi.
Hivi ndivyo wananchi wanavyopambana na makali ya maisha kupitia mgao wa umeme,
Ehe, sukari.
maji na kupaa kwa bei za bidhaa muhimu ikiwemo sukari.
Ehe. Sukari.
Nimeishia hapo.
Kwa tunafanyaje? Yaani tunafanyaje au mtazamaji wa Gen Power TV angependa kujua inakuwaje hii? Eh?
Hapa kuna habari picha ambapo kuna mtu kawekwa hapa, anaangalia huko upande wa nyuma. Tunamuona kwa upande wa nyuma wa kisogoni.
Ehe.
Anafikiri, anasema upatikanaji wa maji upatikanaji wa maji salama na salama umeendelea kusuasua, sababu ikitajwa ni mgao wa umeme.
Ndio. Ehe.
Anawaza huyu mtu na mawazo ya huyu mtu ambaye amewekwa hapa, anawaza kichwani, anawaza
Muoneshe mtazamaji aweze kuona. Huku ni sukari, huku ni maji.
ya muona huku juu kuna maji, chini kuna sukari, huku kuna umeme, hapa chini kuna temperature measure, measure temperature, kipimo cha joto, manake joto.
Ehe, huku umeme. Ehe. Ehe. Joto kali.
Kwa hivyo anawaza, anasema mgao wa umeme bado kikwazo katika uzalishaji na matumizi ya nyumbani.
Ehe. Ndio, ndio.
Mikoa zaidi ya 10 imekumbwa na joto kali kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Ehe, imekuwaje?
Anasema, anafikiri huyo, hali ya upatikanaji wa sukari bado tete, huku bei ikiendelea kupaa licha ya sukari kuingilia licha ya serikali kuingilia kati.
Ehe, niambie Mnete The Son. Hiyo hali jinsi ilivyokuwa, jinsi mambo yalivyokuwa mengi, jinsi yalivyokuwa mambo mengi, kwa sababu tumeonyeshwa hapo kaka kwamba huku hiki, huku hiki, huku hiki, huku hiki, yuko katikati, yani tunaita ile njia panda dilema.
Habari hii kwanza inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi.
Unafanyaje? Yani hii ni mtihani sana.
Hakika haya mambo ni muhimu yaliyotajwa hapa, maji, umeme na hayo mambo mengine ikiwemo matumizi ya sukari, kupanda kwa bei ya sukari.
Ndio. Ya sukari ndio.
Kwa hivyo unaweza kuona kwamba umeme na maji vinaendana sana.
Kabisa kabisa.
Hivi vitu vikisuasua
Hali inakuwa tete.
jibu unalo mtazamaji wa JN Power TV na mtazamaji wa Coffee Table. Jibu unalo, mambo haya yakisuasua, maji na umeme, joto lake linakuwa kimbembe. Kuna habari nyingine inasema Sugu amshukia mkuu wa wilaya kwa unajua nataka niseme nini?
Tuambie.
Kule mambo ya Mbeya, Sugu amshukia mkuu wa wilaya kwa kuhujumu maandamano.
Mbeya. Chadema.
Chadema hiyo.
Chadema.
Chadema hiyo. Mkuu wa wilaya kule wapi Mbeya huko, huyu Beno.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo Sugu amemshukia yule mkuu wa wilaya kwamba amehujumu maandamano.
Kivipi?
Kivipi amehujumu, amemshukia huyu kusema kwamba amehujumu maandamano.
Ehe. Maandamano.
Pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi utajua undani wa taarifa hiyo.
Na ni ukurasa wa ngapi Mwananchi Mnete?
Hii bwana ni ukurasa wa 5 katika gazeti la Mwananchi.
Ndio.
Naam, kuna habari nyingine inasema manufaa matumizi ya gesi asilia kwa magari.
Hiyo ni habari yenye neema. Yenye neema.
Manufaa matumizi ya gesi asilia kwa magari.
Mhm. Hiyo ni neema.
Yeah, huu ni mpango mbadala huu. Yes. Badala ya kutumia mafuta, mambo ya gesi na nini yanakuwa safi kabisa.
Eh,
Kwa hiyo manufaa matumizi ya gesi asilia kwa magari.
kabisa. Mhm. Mm.
Na kuna habari nyingine inasema simulizi ya Maria Ngoda. Unamkumbuka Maria Ngoda? Maria Ngoda unamkumbuka? Genovela.
Namkumbuka, namkumbuka aisee Mnete.
Maria Ngoda.
Dada, yani mama huyu amefanya bado anaendelea kuongelewa kwenye midomoni bado yani bado hii wiki ni ya kwake.
Sasa sikia Maria Ngoda anavyosema.
Ehe.
Maria Ngoda, mtazamaji wa GN Power TV wa Coffee Table, kama unakumbuka lile tukio la kukamatwa ile nyama vipande vya swala vile, ndio sakata lake hili hapa la Maria Ngoda.
Mm. Ile nyama ya swala. Mm. Bado anaendelea
Yes, bado anaendelea kusimulia baadhi ya mambo ambayo amekutana nayo.
amekutana nayo. Mm.
Anasema, nimekuta binti yangu kaolewa, kitanda, godoro vyote vimeibwa.
Mama yangu.
Alikaa siku zaidi ya 100 gerezani. Alikaa zaidi ya siku 100, yes. Miezi minne kasoro miezi mitatu na.
Jamani.
Anasema haikuwa rahisi kumnasua Maria Ngoda kwenye kifungo cha miezi 22 jela kwa kosa la kukutwa na vipande 12 vya nyama ya swala.
Mhm. Mm. Kula nyama vya nyama. Mhm.
Lakini miezi michache alikuwa gerezani huku nyuma, alikuwa gerezani huku nyuma, dash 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 dash.
Mm. Ehe, vitu kakuta vimeondoka.
Huku nyuma dash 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 dash. Habari kamili ukurasa wa 3.
Ni habari ambayo inasikitisha kwake Maria.
Kwa kweli hii ni simulizi ya kusikitisha sana kwa Maria Ngoda.
Kwake Maria. Maria. Mm.
Naam. Nikiangazia gazeti lingine la gazeti la Habari Leo, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Tanzania.
Habari iliyopewa uzito wa juu kabisa katika gazeti hili inasema, habari hiyo inasema uchumi wa taifa wazidi kuimarika.
Ndio. Mhm. Mambo ni moto. Mambo ni hivi. Mnete.
Tunazidi kuimarika, tunazidi mambo mazuri, mambo matamu.
Mambo ni mazuri.
Yes.
Ehe, tuambie.
Uchumi wa taifa wazidi kuimarika.
Eh, ndio, ndio.
BOT yathibitisha mfumo wa bei, BOT yathibitisha mfumuko wa bei, mapato nje yaongezeka, madeni ya serikali yapungua, Zanzibar mambo safi kabisa.
Mhm. Mhm. Ndio. Ndio. Kabisa kabisa kabisa. Hii ni neema Mnete.
Yes, hayo ni
Give me five.
yes, hayo ni baadhi ya maeneo ambayo yamejaribu kuonesha hapa kwamba uchumi wa taifa wazidi kuimarika kwa namna gani.
Uh-huh. Ndio. Mm.
Kwa hiyo BOT yathibitisha mfumuko wa bei, mapato ya nje yaongezeka, madeni ya serikali yapungua, Zanzibar mambo safi.
Kabisa kabisa. Mhm. Ndio. Mhm. Kabisa. Safi. Mambo ni moto.
Hiyo ndio habari kubwa hapa katika gazeti la Habari Leo asubuhi ya leo.
Leo. Mhm. Ndio.
Mtazamaji, kama unavyoona ukurasa wa mbele hapa ya unaonesha habari hiyo.
Mhm. Ndio.
Inasema una habari picha hapa ipo inasema waziri wa fedha Dr.
Mhm.
Mwigulu Nchemba akiwa kuria mwa gazeti hili na mkurugenzi mkazi wa Benki ya Dunia nchini Nathan Belete wakibadilishana hati ya mkataba wa mkopo kwa ajili ya kutekeleza awamu ya pili ya mradi kuendeleza miundombinu Dar es Salaam DMDP2.
Ndio. Mhm. Ndio. Ndio. Mm. Mhm. Ndio. Mhm. Kabisa. Mhm.
Dar es Salaam hiyo ilikuwa jana hiyo.
Jana hiyo naona na picha hapo umependeza kabisa. Wako smart kabisa.
Yes, hapo wako unasema wako vede.
Vede goody goody.
Habari hii utaikuta katika ukurasa wa pili, lakini kuna habari inayosema inasemaje?
Goody goody. Kabisa. Mm.
Chini umeandika kwamba bilioni 988 kujenga barabara, masoko da.
Ndio. Mhm.
Hiyo ni neema nyingine ambayo tunakutana nayo mpenzi mtazamaji wa Gen Power TV, eh? Nimekwambia da itakuwa kama nini?
Da itakuwa kama New York City, Marekani.
Kutakuwa haina haja sasa hivi ya vocation Mnete kusema leo Disemba inafika niende zangu nikaenjoy na familia yangu, twende zetu South Africa, twende zetu Dubai.
Mpaka niende wapi? Yes, niende Dubai, sijui niende wapi. Sasa hivi unaweza kuenda Mbagala ukakaa pale, ukapiga mapicha makali kabisa, ukaonekana kama huko huko nchi za watu huko.
Kabisa, haina haja ya vocation sasa hivi kusafiri Disemba.
Yes. Yeah.
Tunakoelekea ni baraka zaidi. Tuendelee Mnete.
Kuna habari nyingine nasema TMA yataja sababu joto kali mikoa 10. Kama unakumbuka kipindi hiki kama takriban mwezi sasa unaenda, joto limekuwa kali kweli kweli.
Ndio.
Hii yote inasababishwa na tabia ya nchi.
Limezidi.
Kwa miongoni mwa sababu nyingi kadha wa kadha, TMA wamebainisha katika gazeti la Habari Leo, ipo katika ukurasa wa 7.
Ndio, ndio. Leo.
Lakini pia kuna habari nyingine ipo, habari nyingine inasema mganga asakwa tuhuma kulevya watu 16 kuiba simu. Sijui umenielewa?
Yaani huyo.
Mganga asakwa
Ndio. Ndio.
tuhuma kulevya watu 16 kuiba simu.
Ndio. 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 Yaani hapo Mnete, mganga amesakwa. Si ndio?
Kwa tuhuma za kulevya watu 16
Kwa tuhuma kulevya watu 16, ina maana amewapa kilevi, wameelewa, nao walioiba simu ni hao 16.
kuiba simu.
Kwa habari zaidi ndio.
Kwa habari zaidi ya ili kupata ufafanuzi zaidi juu ya habari hii, nafikiri upate nakala yako katika gazeti la Habari Leo.
Ufafanuzi zaidi. Leo.
Naam, kuna habari nyingine inasema wanaonunua makahaba. Hiyo tena janga lingine. Sikiliza kitu hicho. Wanaonunua makahaba Unguja hatarini kutajwa.
Watajwe.
Watajwe wasitajwe?
Watajwe.
Watajwe wasitajwe?
Watajwe.
Hey.
Watajwe.
Wanaonunua makahaba Unguja hatarini kutajwa.
Watajwe, yani watajwe.
Bwana we, ukuwa wewe ndio mteja wa maeneo yale. Unapokwenda kule bwana, unasema mimi hapa sionekani saa hizi, saa ngapi, saa ngapi?
Hamna mtu anayeniona
Sionekani. Kumbe watu wanakuchora.
kabisa.
Unafika pale watu wanakujua, bwana fulani anakuja hapa, mheshimiwa fulani anakuja hapa. Sasa watu hao bwana, kimbembe kinakuja.
Ndio, ndio.
Kimbembe kinakuja.
Kinakuja, watajwe tu.
Watatajwa. Watatajwa. Habari hiyo ipo ukurasa wa 4 mtazamaji.
Kwenye gazeti la Habari Leo kabisa.
Yes, kwenye gazeti la Habari Leo. Kuna habari nyingine inasema Nape aagiza waandishi. Nape aagiza waandishi wanadi falsafa ya Samia.
Waandishi hao.
Nape aagiza waandishi wanadi falsafa ya Samia.
Hebu punguza sauti kidogo, punguza sauti. Nape
Nape aagiza waandishi wa habari wanadi falsafa ya Samia.
aagiza waandishi. Imesikika.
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 Waandishi wa habari jamani, mmeipata hiyo?
Imesikika. Au tuongeze sauti.
Waziri mwenye dhamana
Huyo ni Mheshimiwa Nape, mwenyewe kabisa.
Mheshimiwa Nape ameagiza waandishi wa habari wanadi falsafa ya za rais wetu.
Kabisa. Mama yetu Samia, mama yetu kabisa.
Yes, Daktari Samia. Bwana.
Kwa undani zaidi Mnete.
Kwa undani zaidi wa habari hiyo nafikiri upate gazeti la Habari Leo mtazamaji wa JN Power TV.
Mtazamaji, yeah, mtazamaji. Kabisa.
Na kuna habari nyingine inasema Biteko ataka kasi umeme wa joto ardhi. Sasa hapa kama unakumbuka jana niliona habari moja hivi ikimzungumzia waziri wa nishati Biteko, Doto Biteko mheshimiwa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Mheshimiwa wetu yu, ndio.
Yes.
Wanatafuta mbadala wa Yes, tatizo la umeme limekuwa changamoto.
Wa kutatua ili tatizo.
Kwa hivyo yes, kwa hivyo natafutwa mbadala wake, njia mbalimbali, tufanyaje tupate mbadala wa source of umeme, chanzo cha umeme tunafanyaje ili kupata vyanzo vingine vingi, ili mradi basi umeme usiendelee kama hali ambayo ipo sasa, usiendelee kwa hali hiyo, kwa tupate vyanzo tofauti vya umeme.
Sana, imekuwa ni kubwa mno. Yes. Tutafanya nini? Ndio. Tunafanyaje? Ndio. Kabisa. Kabisa. Sasa.
Kuna habari nyingine, habari hiyo ipo ukurasa wa 4 katika gazeti la Habari Leo.
Ndio.
Lakini pia kuna habari nyingine nasema mpango, anasemaje? Mpango lugha za asili zitumike uchumi kidigitali.
Lugha?
Mpango lugha za asili zitumike uchumi kidijiti.
Ndio mpango. Kidigitali.
Kidijiti. Sasa kidijiti ni nini?
Kidigiti.
Yes.
Sio kidigitali.
Kidijiti.
Kidigiti.
Mpango sema lugha za asili zitumike uchumi kidijiti.
Kidigiti.
Sasa kidijiti ni nini?
Ni nini?
Pata nakala yako ya gazeti la Habari Leo.
Habari Leo.
Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Kabisa. Gwiji la habari Tanzania.
Jenovela, unaona mambo hayo?
Ndio. Mambo ni mengi, mambo ni mazuri.
Mambo ni mengi, mambo ni mazuri.
Japokuwa tuna hili sakata la umeme, sukari, Maji.
Maji, umeme, sukari, maji.
Maji.
Mambo matatu makubwa sana haya yamebainishwa katika gazeti la Mwananchi pia hapa.
Kabisa kabisa. Ndio.
Mambo hayo nafikiri ni nafikiri mambo haya ndio miongoni mwa zile nguzo za maisha ya mwanadamu, maisha ya kila siku ya mwanadamu.
Ndio. Ya mwanadamu ambao kila siku mwanadamu anahitaji mahitaji yaweze kufanyika.
Yes.
Bila kuwa na hivyo vitu Mnete, Usingekuja umependeza hivi leo.
Maji. Bila kuwa na maji, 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 hatuwezi kufanya kitu.
Bila kuwa na maji. Bila kuwa na maji, bila kuwa na maji.
Na ndio maana watu wamesema maji ni uhai. Hata Mungu alivyoumba dunia, dunia ilikuwa
Kabisa. Na vile vile mtazamaji wa Gen Power TV Mnete, tuweze kumkumbusha kipindi ni Coffee Table mtazamaji.
tupu.
Na kipindi hiki kinakujia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa. Majira ni kuanzia saa 1 kamili za asubuhi mpaka saa 3 kamili za asubuhi. Mnete, kinachoendelea.
Naam. Mtazamaji wa JN Power TV, kipindi kama ilivyo ada ni Coffee Table, na hapa tulikuwa katika ramba karata za magazeti. Naam, unaweza kutuma ujumbe wako wa maandishi kupitia nambari ya simu ambayo ipo hapo katika runinga yako, yani 0679 52 53 46.
Pia ningeweza kumwambia nini mtazamaji wa Gen Power TV Mnete?
Naam.
Kwenye namba inayopita chini ya runinga yako unaweza ukatuma maoni na ushauri pia wa kipindi hiki cha Coffee Table.
Yes. Yes. Bila kusahau kuandika jina lako, unatokea wapi na ujumbe wako pale chini.
Kabisa. Kabisa.
Hakika tutausoma moja kwa moja mubashara kabisa.
Kabisa.
Naam, tupate mapumziko mafupi na tukirejea moja kwa moja tutaenda kuangazia nini Jenovela?
Kalenda ya michezo za magazeti
Kalenda ya michezo na Emmanuel Fusi.
na kituletea.